Kwa jina naitwa Halima Amini Muslim. Historia yangu kwa ufupi.
Kwa ufupi kabisa, umetusikia wapi na umetokea wapi?
Okay, kiukweli nilikuwa mtandaoni, nilikuwa napita pita Facebook.
Mhm. Mhm.
Baadaye ndo nikaona matangazo yenu, nikarudi, yani nilipita.
Okay.
Alafu nikarudi nyuma kusikiliza.
Mhm.
Kwanza ngoja nisikilize, ndo nikasikiliza mnavyoelekeza kwamba kuna fursa unaweza ukafanya kazi za ndani na ukapata mtaji.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Basi ndo kiukweli nikirudi nyuma kwamba nilikuwa historia yangu yani mpaka nifike hapa, nilikuwa mke wa mtu.
Mm. Mm. Ehe. Jamani, nyie ndio mnanigombanisha sasa. Hapa ndio wanaume wasipopapenda. We unatuharibia wake zetu, unatuharibia wake zetu.
Nilikuwa mke wa mtu, lakini nilikuwa nishapitia changamoto nyingi sana kiasi kwamba nilikuwa nafika kila siku nalia.
Mhm.
Yaani nakuwa mtu wa kulia tu, ukifikiria uende kuomba wapi kazi. Yaani ukienda kuomba sehemu fulani kazi haupati, lakini pengine unapata majanga kama hayo, unakutana na mwanaume anasema kwanza tukutane hotel fulani ndo utapata kazi.
Mhm. Mm.
Vitu kama hivyo, yani vitu vingi unavikwepa, lakini unajikuta upo nyumbani umekaa.
Mm.
Lakini siku hiyo nilivyoona matangazo yenu kiukweli,
Mhm. Ah ah, Halima, sasa si ulikuwa umeolewa?
okay.
Hapo mbona unaparuka?
Sawa.
Ulikuwa mke wa mtu au jamani uongo? Mbona umerukia?
Lakini tuliachana. Siku ambayo nilikuwa nimeona matangazo yenu ndio siku ambayo mimi na mume wangu hatukuwa sawa sana.
Mm.
Yani ni kiukweli mimi nilikuwa mfanyabiashara mdogo ambaye nilikuwa nafanya kazi za kukopesha mtaani.
Okay. Unakopesha nini?
Nilikuwa nakopesha nguo za ndani, mashuka ya mtumba.
Okay.
Kiukweli nilipanda kidogo.
Wakati umeolewa.
Nimeolewa, nipo kwa mume wangu, lakini nilipokuja nikapata kilikizo kidogo cha kwenda Dodoma kwa kakaangu.
Okay.
Maana Dodoma si msimu wa mahindi sasa hivi wanapanda panda.
Mhm.
Nikamwambia mume wangu ngoja nikapande.
Mhm.
Kumbe mimi nilivyoondoka akanisindikiza, yeye akarudi nyuma, akahama.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa napanga.
Mhm.
Akahama, akahamisha kila kitu, akaondoka. Lakini wapangaji ndio walikuja kuniambia kuwa mumeo kahama.
Mhm.
Kiukweli asubuhi yake nikapanda gari kuja Dar es Salaam, nikakuta kule kahama, nikamfuata kazini kwake, kaniambia mambo ambayo yalinikatisha sana tamaa. Ikabidi niende kwa wazazi wake sasa. Kwa wazazi wake na wenyewe walinikatisha sana tamaa. Nikabidi yani sasa nikakaa ninafikiria naanzia wapi?
Mm.
Hivi mtu mzima kama mimi nikakae kwa ndugu? Hapana. Ilibidi nichukue akili moja nikakaa pale ukweni kwa mama yake.
Mm. Mm.
Ingawa walikuwa wanipendi. Nikakaa
Yaani unakaa kwa wakwe ambao unajua kabisa hawakupendi.
lakini akili yangu na angalau nirudishie hata nguo zangu za kuvaa, maana alichukua kila kitu, hadi viatu, hadi nguo.
Mwanaume naye hakupendi tena. Hadi nguo.
Akili yangu hata nirudishe ni basi nikakaa pale. Lakini mwanaume
Kwa hiyo wewe ulivyoongea naye ni kama mwanaume alikuwa hakuhitaji tena.
ni kiukweli mle ndani alikuwa na mwanamke mwingine.
Ah, alikuwa na mwanamke mwingine.
Mwanamke mwingine ambaye hajamuoa lakini ana mimba. Lakini ivenda pale mwanaume ndio huko kote tulipokuwa tunaishi.
Umo umo mlikokuwa mnaishi na ulipata uhakika.
Yani alivyohama saliamia nyumbani kwao, yani kwao kwa mzazi wake mama yake.
Mhm. Mm, mm. Na ndio hapo ukafikia hapo hapo.
Ina maana ndio nikafikia hapo hapo, maana sina pa kwenda. Nikafikia pale pale baadaye
Lakini ulichokijua kikubwa ni kwamba yule bwana alikuwa na mwanamke mwingine ambaye tayari alikuwa na mimba.
alikuwa na mwanamke mwingine ana mimba.
Maana yake ni kwamba huyo alikuwa hakutaki tena. Ndio maana alihama pale mlipokuwa mnaishi.
Ndio nilimuuliza, lakini nikamwambia sababu, maana tujagombana. Akasema unajua niliogopa, sina pa kumweka, ilibidi nihamishe vitu nivilete hapa.
Hana pa kumweka nani?
Huyo alompa mimba. Maana sisi tulikuwa tunapanga chumba na sebule, sasa mweka wapi? Inabidi nihamishe vitu.
Ah, kwa hiyo kwamba kwa sababu nyie ni Waislamu anaweza kuoa wake wengi. Maana mbona amekwambia tu kirahisi hivyo?
Ndio, lakini hapana, yani madam unajua nini? Kiukweli kuna vitu ambavyo tulikuwa tumepanga, maana nilikuwa nakopesha kopesha vitu na nikaenda kulima mahindi kule. Na ukilima sio kama unalima peke yako, ni lazima upate kiela cha kuwaweka watu wa kukusaidia, si ndio?
Mm, mm.
Basi nilivyomkuta kwa mamake, nikambidi nimuulize kuna tatizo gani. Akasema kuna msichana ambaye nimempa mimba kwao wamemfukuza kabisa kirahisi, na mama yake akiwepo, yani sio mimi peke yangu mbele ya kikao kabisa.
Akakwambia tu hivyo kirahisi. Lakini sasa nyie si mnaruhusiwa kwenye hiyo dini yenu.
Akaniambia kabisa. Sasa mimi nikamwambia huyo mwanamke, kwa nini usingempangia au kamleta yeye huku kaanzia naye maisha? Akasema sina vyombo, sina cha kuanzia, maana nilikuwa hata natumia vitu vyangu tayari vya ndani.
Kwa akachukua vitu vyako akapeleka huko kwa ajili ya huyo mwanamke wake wa pili.
Vya ndani. Ndio
Bwana Halima bwana, hem tuishie hapo bwana. Haya, wewe tuambie tu sasa huku umekuja kufanyaje?
Kwa hiyo nilivyotoka huko ndo nikaona matangazo yako, nikaona ndio tupeane talaka, sitoweza kuishi maisha haya kiukweli.
Mama tukatishe tu hapo jamani. Lakini kwa nini ushindwe maisha ya ukewenza na unajua hiyo ndio imani yenu?
Tatizo kuna changamoto nyingi sana. Yaani unajua ukiwenza unapenda ni mwanaume awe anajiweza.
Ukewenza.
Kiukweli awe anajiweza. Sasa mwanaume hajiwezi.
Alafu bado anaongeza wanawake
Bado unatafuta wewe, unahangaika wewe, bado anaongeza mwanamke mwingine.
kwa kutumia kipato chako wewe.
Ndio. Sasa mimi nikaona hapana.
Lakini kiimani kule lazima kama mwanaume anataka kuongeza wake awe ana uwezo wa kuwahudumia.
Awe na uwezo wa kuwahudumia vizuri. Ndio.
Vizuri tena.
Ndio.
Kuna neno vizuri. Sio tu kuwahudumia, kuwahudumia vizuri.
Au kuwahudumia vizuri, kila kitu unabidi wahudumie. Sio unamhudumia huyu huyu unamwacha.
Vizuri. Huyu unamwacha, hiyo haitakiwi.
Haitakiwi.
Sasa huyo akawa hawezi hayo mambo.
Hawezi, yani hata ukiangalia kipato chake kama mtu mwenye akili, unaangalia hapa siwezi kutoboa chochote kile.
Okay. Nimependa hiyo pointi.
Basi tena.
Sawa. Basi ukaamua uje huku.
Basi tena. Ndio nilivyoona matangazo sikupoteza muda, maana niliona kama leo siku ya pili nilikuja. Nikasema itabidi niende kutafuta mtaji upya.
Ukatoka kwa mkwe.
Kwa sababu tulipeana talaka tayari.
Talaka tayari. Okay.
Nikasema itabidi kuenda kutafuta nini? Mtaji, nipambane upya, nianze maisha yangu upya.
Sasa wewe ulishawishiwa na nani? Maana wanaume wana kazi ya kusema, oh, wewe unatuharibia ndoa zetu, unatuharibia wake zetu. Wewe hapo nani amekushawishi ukaamua kuichukua talaka kwa mumeo? Yaani kuna nani?
Kiukweli madam, mimi sijashawishiwa na mtu kwa sababu nimeangalia.
Umepiga hesabu zako au sio?
Nimepiga hesabu zangu kwamba nikikaa hapa hakuna kutoboa.
Kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye anatoka ndoa yake kwa kupenda kwenye ndoa kwa kushawishiwa kwanza na mtu, alafu pia kwa kupenda.
Hakuna, yani kakushawishiwa hayupo.
Yaani kwamba tu kwenye ndoa kuna bata una enjoy, eti tu amue kubeba mabegi uondoke.
Haiwezekani.
Eti jamani. Unajua wanaume wengine ni wajinga sana, wapumbavu wengi wengi, kwamba eti wanashawishiwa kwamba wakisikia mimi ninavyoongea, mimi ndio navunja ndoa, wanawake wanaondoka kwa sababu ya maneno yangu. Hiyo ni upumbavu wa level gani?
Alafu pia kauli zilikuwa zilidhishi.
Ujinga wao wenyewe kwanza ndio kama hivyo dada anasema, we hujiwezi, we mwenyewe hujiwezi. Alafu unataka kuongeza majukumu ambayo yani we mwenyewe tu hujiwezi. Si ndio? Mungu amekubariki umepata mke ambaye anakusapoti kama huyu dada anavyoelezea, alikuwa anafanya biashara, manake anamsapoti mume wake, si ndio? Maana otherwise huyo mwanaume anatakiwa yeye amhudumie huyo mwanamke kwa kila kitu. Kwa nani yenu, si ndio? Kwa imani yenu.
Ndio.
Anatakiwa akuhudumie. Lakini huyu anajitahidi, lakini still ameenda kutafuta mke mwingine tena. Amekuja amebeba vyombo vya bibie. Jamani, Alafu anataka eti wanakaa huko wanajidanganya, hawa wanawake wa siku hizi.
Lakini kingine kilichonileta huku zaidi ni mama yangu.
Utamkuta na yeye yuko.
Kwa sababu mama yangu mimi ni mtu ambaye anaumwa sana.
Mama wewe.
Lakini kuna muda ambao unapigiwa simu kwamba anaumwa yupo hospitali, huna hata hela ya kumpa.
Huna hata mia.
Sasa nikafikiria mtu mwenyewe kashamleta mke mwenzangu, alafu anakuambia kuanzia leo nitahudumia, hautofanya kazi.
Unajisikiaje?
Haya, mama akipiga simu hawezi kumtumia hela. Hivi mimi nikajifikiria, hivi na akili mimi nikae kwa mwanaume niendelee kuishi, na wakati hana chochote kile ambacho anaweza kumsaidia mamangu. Hapana, nitaenda kufanya kazi na mshahara ambao nitaupata, nitapata nusu mtaji na mwingine nitamtibia mamangu.
Sawa sawa.